TAKUKURU imefikia hatua hiyo kutokana na kukithiri kwa vitendo vya rushwa kwa baadhi ya viongozi wa serikali wa ngazi za vijiji, kata na wilaya, hususan katika utekelezaji wa miradi ya serikali.
Tunahimiza tu sana viongozi wetu wa serikali za vijiji na viongozi wetu mbalimbali wa taasisi za serikali katika mkoa wetu wa Njombe, tufanye kazi kwa kuzingatia maadili ya kazi. Tusifanye kazi tunawadhulumu wananchi. Kwa hiyo mnapoona mambo yanaenda ndivyo sivyo, tupeane taarifa. Fika ofisi za TAKUKURU zetu zilizoko katika wilaya, toa taarifa kwa makini, lakini ndio taarifa za kweli. Tutazishughulikia, tutachukua hatua ipasavyo kwa lengo la mustakabali wa maendeleo ya vijiji vyetu na maendeleo ya mkoa wetu wa Njombe.
Pamoja na hayo, TAKUKURU mkoa wa Njombe imewatahadharisha waajiri ambao hawalipi michango ya wafanyakazi wao katika mifuko ya hifadhi ya jamii na kuongeza kuwa TAKUKURU haitasita kuwachukulia hatua kali za kisheria.
Tulichobaini ni kwamba kuna waajiri ambao hawawasilishi michango waliokata kwa watumishi wao NSSF. Hii ni kuwadhulumu wale watumishi. Sio kwamba afanye biashara ndiyo apate pesa apeleke, hapana. Amemlipa mtumishi, amekata fedha, lakini haipeleki NSSF. NSSF ni taasisi imeanzishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ni wajibu kila mwajiri ahakikishe kwamba makato anayokata watumishi wake yanawasilishwa NSSF au mfuko wote wa kijamii kwa haraka sana. Iwe.
Aidha, TAKUKURU imewataka wananchi kutosita kutoa taarifa pindi wanapobaini uwepo wa viashiria vya rushwa. Lakini wananchi wenyewe wanasema kwamba TAKUKURU inapaswa kutowafumbia macho baadhi ya watumishi wao ambao huomba na kupokea rushwa kutokana na madhara makubwa yanayosababishwa na vitendo hivi vya rushwa.
Hao wanaopambana na rushwa, kwanza wao wenyewe wanataka kujitathmini kwa nini wanafanya kazi pasipokuwa na mafanikio kwa miaka nenda rudi. Tokea nchi napata uhuru mwaka 61 mpaka sasa limekuwa ni jambo ambalo linawatia viongozi na watu wasomi kuonekana inakuweje wanashindwa kujipambanua juu ya rushwa. Lakini jambo ni dogo tu moja, yeye mwenyewe anayekataza rushwa lazima awe mtu wa kukataa rushwa. Kuna watu mpaka leo wako gerezani, kuna watu wamekufa kwa sababu ya madhara ya rushwa.
Kwa mujibu wa mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Njombe, Kasim Ephraim, amesema kwamba katika jitihada za kuendelea kupambana na vitendo vya rushwa, kuanzia mwezi Januari mwaka huu wameanzisha utaratibu wa Mobile PCCB, yani TAKUKURU inayotembea, kwa kutenga siku moja kila mwezi kusikiliza kero za wananchi.